Ukitaka kuamini kwamba mauti yanakuja ghafla, mauti hayana taarifa, isome aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika Suratul Mulk. Allah anasema tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ametakasika Mola ambaye ufalme wote utawala upo katika milki yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mola ambaye ni muweza wa kila kitu. Mola huyu aliyetakasika, alladhi khalaqa almauta walhayata. Hapa nataka tukae kidogo. Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa almauta walhayata, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kifo na uhai. Ameumba kifo na uhai. Kikawaida ya maisha ya mwanadamu huwa tunaanza kuishi kisha tunakufa, si ndio ndugu zangu ni Waislamu? Ndio utaratibu upo hivyo. Mwanadamu anaanza anaishi miaka 10, 20, 30 kwa kadri Mungu alivyomwandikia, kisha anakuja anakufa. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema Mola ambaye ameumba mauti kwanza kisha akaumba uhai. Ilitakiwa Qur'ani ije iseme hivi, alladhi khalaqal hayata wal mauta, ndio utaratibu huo. Ilitakiwa Allah aseme Mungu ambaye ameumba uhai kisha akaumba mauti, si ndio utaratibu upo hivyo?